Mabinti hao kupata mimba nyingine, hivyo ushauri nasaha huhitajika kutolewa.
Going all over the schools, the neighboring schools and zenye ziko mbali na mimi, niende nikiongelesha hao wasichana to create awareness that there is something that they can do na iwin maisha yao.
Kumkunja samaki angali mbichi kumedhihirika kuwa kibarua kigumu kwa baadhi ya walezi, matokeo yake yakiwa ulezi utotoni.
Katika hiyo process ya kwenda kulea huyo mtoto, unapata hao watoto wanapata watoto wengine wako na challenge mpaka nyumbani. Unapata nyumbani hakuna kitu yenye wanaweza pea hao watoto, wanaanza kazi ngumu mapema.
Ulezi ukianza utotoni, maisha hugeuka kuwa shubili, majukumu ya mtoto yakimwandama mtoto aliyepata mwana akiwa hajafika umri wa kuitwa mama. Na licha ya juhudi kuwekwa kuhamasisha wazazi dhidi ya hatari za mimba za mapema, hamasa zaidi inahitajika kuwahimiza watoto kukataa vishawishi vinavyowaweka hatarini. Hadia Mwasiwa, KTN News.
KTN News. Get the whole story.
Naona wale wambaya sana ni wale ambaye wanaharibu infrastructure, mifereji, wanaiba mafacility yetu kuharibu haribu, ndio kuwe na shortage ya maji, ndio wapate nafasi zaidi ya kuuza maji kwa bei ya juu.
Race in and away goes Alvin Marube, and he gets there.
The greatest of all time.
Ibarguen is the toast of National Stadium in Singapore.
Hatari pale Gor Mahia wanakwenda bao! Samuel Onyango huyo.
Kwa ushindi nashukuru wachezaji, tumecheza vibaya sana.
Ronaldo shows class.
Apart from improving yields of the crops, manure is also a source of income.
This is where I bring you diverse farming stories from across the country that get to show you what is happening on the ground in the farming sector.
What does it take for this plant to grow the way it has?
In cherry tomatoes is not that rocket science.
The main challenge of this business is consistency of supply.
Lengo letu la kuanzisha kikundi hiki ilikuwa ni kubuni ajira na kuondoa umaskini kati yetu.
Stay tuned to Youth in Agriculture right here on KTN News.